Mechi ya pale Levi Mwanawasa Ndola uliangalia, tulipata nafasi sita, nafasi nne zilikuwa za Baleke, alishindwa kuzitumia vizuri kuziconvert kwenda kwenye magoli. Matokeo yake tukatoka na goli 2-2. Leo nafasi moja amekosa, tatu za wengine, jumba nne. Maana yake tutatua hiyo kadhia ya umaliziaji kwenye eneo la nini la striking area. Maana yake Robertinho ajikite hapo kwenye kutumia nafasi, namna gani ambavyo ataiandaa tactically safu yake ya ushambuliaji. Maana yake John Raphael Bocco, Moses Phiri, Saido Ntibazonkiza, Jimmy Bareke pamoja na Chama, namna gani ya convert nafasi kwenda kwenye goli. Unanielewa? Ndio kitu pekee ambacho Robertinho Vieira anatakiwa akifanye. Concentration iongezeke. Kwa mfano leo unaona Kibu Denis aliingia ndani kama drivers, unaelewa, zaidi ya mara mbili. Kama ingekuwa na more concentration, maana yake it could be easy kwa yeye kushoot on target na hatimaye kupata nini? Goli. Kwa hiyo umakini ukiwa hapo, ina maana itakuwa rahisi sisi kufanikiwa huko tunakokwenda kwenye finishing. Lakini defensive tulikuwa very compact leo na makosa mengi ambayo tulitarajia huenda angekuwepo ilikuwa haionekani. Pair ya Che Malone pamoja na Kennedy Wilson Juma ilikuwa bora, ingawa kuna udhaifu kidogo ulionekana kwa Kennedy Wilson Juma kama uzito fulani, lakini baadaye Che Malone alikuwa na clear makosa yake. Che leo alikuwa ndo man of the match kama mlimuona, zile interception 12 ambazo tumefanya, yeye kafanya 7 out of 12 ambao timu nzima tumefanya. Che Malone amehudumu kama central back, amehudumu kama namba 3, kama kiungo defensive, alikuwa drive mpira na kwenda mbele, unamuona. Unaona vizuri. Kwa hiyo binafsi tuko vizuri, isipokuwa huu ni mchezo mkubwa barani Afrika. Watu wanatakiwa wajue, hata wao wataka kufanikiwa kuvuka.
Dokta, hapo hapo Ayubu, mashindano haya ya klabu bingwa imekuwa kama ni kizungumkuti kwake. Aliruhusu magoli kwenye klabu bingwa kule Zambia, kwenye ligi akacheza vizuri, leo tena kwenye klabu bingwa anaruhusu goli. Vipi, tukubali Ayubu mashindano haya ni kizungumkuti kwake?
Hapana, niwaambie kitu, mind you, unajua kwa takwimu ambazo anazo Ayubu Reklade, golikipa wa timu ya taifa ya Morocco, hakuna Tanzania mwenye nazo. Ana takwimu bora sana, mfuatilieni. Ndio ameipa FAR Rabat ubingwa msimu uliopita. Na juzi hapa kuna mechi ya kimataifa ya qualify Morocco kwenda kwenye AFCON, aliitwa. Ni golikipa mzuri sana, isipokuwa ile goli amefungwa, hata magolikipa bora anafungwa. Muangalie Andre Onana, golikipa wa Manchester United aliyofungwa juzi hapa, yale magoli. Unaona vizuri? Muangalie Emmanuel Neuer anafungwa goli ya kawaida. Kwa hiyo ili goli ambalo amefungwa, unajua wakati mwingine golikipa bora anatokea na ukuta bora. Ukisikia golikipa bora maana yake defensive bora. Kama patatokea space au mwanya, huyo golikipa hawezi kuzuia mpira hata kama anatoka mbinguni. Kwa hiyo udhaifu kidogo ambao ulipatikana kwenye eneo la defensive, hasa kwenye eneo la chini, ndio ambao waliitumia wao kupiga, yeye akawa mbali kupata ule mpira, hatimaye akafungwa. Lakini is the best goalkeeper ambao tunaye katika nchi hii. Sijaiona. Kikubwa benchi la ufundi wanampa game after game aendelee kuwepo kwa ajili ya confidence. Hajaizoea ligi. Huyo alisali quality yake tushaiona, ubora wake tunaojua. Aishi Manula ubora wake tunaojua. Huyu lazima aendelee kucheza ili awe confident, confidence yake itengenezwe. Acheze kwenye pressure kama hii ya leo, kwenye pressure kama ya African Football League, aizoee Simba kwa sababu amesajiliwa kwa ajili ya kutumikia Simba. Kwa hiyo tactical mwalimu, goalkeeper kama huyo sio kumlaumu. Defensive isipokuwa compact ikazuia nafasi space za forward kuzitumia kule convert kule goal. Obvious keeper atafungwa. Kwa hiyo huwezi kumlaumu keeper. Kwa hiyo tuko bora, tunashukuru Mungu, isipokuwa mimi nitoe ujumbe wangu kwa mwenyekiti wetu wa Simba Murtadha Mangungu, kwa mwenyekiti wetu wa bodi Salim Tagena Muhene, pamoja na CEO wa Simba Ahmed Kajura. Kimataifa huu uwanja tuhamishwe. Huu uwanja sio uwanja wetu.
Sasa hapo hapo dakika moja, kwa nini?
Haiwezekani leo tunakwenda kuvaa bendera ya taifa kupigania nchi. Mechi yetu saa 10, leo kuna watu saa 5 asubuhi wamepasha humu ndani ambako hawahusiki na mchezo.
Kwa sababu ni kupasha.
Ndio, ni mnatutoa kwenye mchezo. Kuna maadui wengi tunao, kama hawataka kutuhujumu tutajuaje? Mechi timu imecheza leo mazoezi saa 5 asubuhi hapa na mimi nimeshuhudia. Hatutaki. Simba ina viwanja vingi vya kutumia, hatutaki uwanja huu utumike kimataifa.
Sasa Mkapa imefungwa sasa,
Kaka nisikilize, viwanja tutasafiri hata kwenda mikoani tukaangalia Simba yetu kuliko tukubali kucheza uwanja huu wa nyumbani.
bora hata mwende nchi jirani.
Ndio, inawezekana.
Dokta,
Lengo letu sisi tunafika nusu finali ya CAF Champions League bro. Malengo makubwa sana. Sio kazi ndogo. Kwa hiyo hapa tumefanikiwa, lakini tumewafunga timu tatu hapa.
ipi na ipi?
Nakwambia wanajijua washirika wa hapa. Kwa hiyo huwezekani tunakwenda kutetea nchi leo kuna watu kibao wanafanya mazoezi hapa saa 5 asubuhi uwanjani. Inawezekana? How comes? Tumelipia. Unaona nzuri. Alafu staff wetu hapa baadhi jana wamezuiwa mpaka saa 7 usiku, wamezuiwa hapa wamefukuzwa. Kwa nini?
Mechi ya kwetu kama uwanja mmetumelipia, mmetupa, kwa nini staff wetu tunaondoa hapo usiku? Mnataka nini? Huu uwanja hatutaki. CEO wa Simba Imani Kajula, nisikilize, mimi Dr. Mohamed Hamisi nakwambia. Kama unataka tuvuke group stage kwenda robo finali, huu uwanja ubadilishwe. Ni bora tukacheze Uhuru mara 10 kuliko hapa.
Uhuru haukizi vigezo.
Kaka, viwanja viko vingi. Hata Zanzibar tutakwenda sisi. Mimi nimekwenda Ndola Zambia, atashinda kwenda Zambia, Zanzibar hapo. Unaona vizuri? Huu sio uwanja kucheza Simba. Huu ni uwanja wao hao na washirika wao. Ndio maana asubuhi na wao walikuuliza simu. Hivi Azam amekuwa ana mechi lini Azam?
Hana mechi.
Kwa nini leo amekuja kupasha hapa saa 5 asubuhi? Anafanya mazoezi kwa uwanja ambao sisi Simba tunakwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania, kuitetea nchi, kuweka mabegani ili msimu ujao tupate timu nyingine nne zingine qualify CAF kucheza hatua kama hizi. Unaleta timu yako wacheza hapo, una mechi wewe? Una mechi, ushatolewa maskini ya Mungu huko, umepigwa home and away, umetoka, unaleta timu yako hapa, unataka nini? Unampaka kwa wakati wao. Tukisema umetuhujumu tutakataa. Tukisema umetuhujumu tutakataa. Usitafuta maneno, tunakujua mshirika wako ni yule, sawa. Siku ya mechi unaleta timu hapa ya nini? Sasa sikiliza.
Ndio.
Tunawaambia uongozi wa Simba sisi ndio timu.
Ndio dokta, ndio dokta.
Sasa unajua asilimia 51 za hisa Simba ni wanachama na sisi ndio wanachama wenzio.
Ndio. Ndio.
Tumemwambia Mangungu, mimi nimempigia simu hapa zaidi ya mara mbili, tampigia tena. Hatutaki timu yetu CAF Champions League icheze uwanja huu. Tutafute kiwanja kingine cha kucheza, sio Chamazi.
Dokta, umenena kwa sauti juu sana na imesikika.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.